Utabiri wangu niliwaambia dunia ni ya watu wangapi sasa hivi? Watu watatu: China, Russia, Marekani. Sasa nataka umsikilize Trump kwa maneno yake mwenyewe akisema hivi, ataichukua Greenland kwa staili yoyote, watake wasitake, lazima ataichukua Greenland.
I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor.
Sizungumzii fedha kuhusiana na Greenland bado, naweza nikazungumzia hilo, ila kwa sasa kuna kitu tutakwenda kukifanya kwa Greenland, watake wasitake, kwa sababu tusipokifanya hichi kitu China au Urusi watafanya. Kuna kitu kidogo nataka ukinoti hapo kwa haya matamshi ya huyu bwana. Kumbuka hahitaji Ulaya. Kila Trump akiwa anaongea, yeye lazima atahitaja China na Urusi. Ni kitu gani unachojifunza hapo? Hao ndio wakubwa wa dunia ambao kila siku nawaambia wameshajimilikisha hii dunia. Ulaya ni nani? Ulaya ni zilipendwa, na aliyesababisha Ulaya iwe useless ni Marekani, baada ya Marekani kuvikwa taji la mkubwa wa dunia. Mshindani wa Marekani baada ya Marekani kupata kijiti cha mkubwa wa dunia ilikuwa ni European Union, Umoja wa Ulaya. Na Trump alishawahi kukiri kwamba European Union was formed to screw us. Aliweka wazi kabisa. Kwa hiyo Ulaya imesha kwa useless kwa juhudi za Marekani. Na Ulaya ilikuwaje useless mpaka sasa hivi inadharaulika hivi? Waligawanywa vipande vipande, wakapewa democracy, muda wote ni kubishana tu kwenye bunge lao. Kama wewe ni msikilizaji wa bunge la Ulaya, yani hawana tofauti na watoto wa darasa la kwanza au darasa la pili, kwa sababu darasa la kwanza na la pili they are minors, bado ni vitoto tu, ndio kama bunge la Ulaya walivyo, muda wote kubishana bishana tu. Marekani ndio aliyowatengeneza hivyo. Msikilize Trump akiendelea zaidi.
I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way.
Tunaweza tukaelewana kirahisi tu, lakini kama hawataki tuelewane kirahisi, hata kinguvu mimi naweza tu. Hiyo kauli ya kibabe vipi? Ya tafsiri yake, utake usitake, wewe ni mali yangu. Utumwa umerudi eh? Au ni ubabe? Yaani tunaiweka katika staili gani kauli ya Trump kwamba Greenland anaitaka kwa gharama yoyote ile?
By the way, I'm a fan of Denmark too, I have to tell you, and they've been very nice to me. I'm a big fan, but the fact that they had a boat land there 500 years ago doesn't mean that they own the land. I'm sure we had lots of boats go there also, but we need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger, there are Russian submarines all over the place. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way.
Amesema hivi, hata kama Denmark wamekuwa kwenye hicho kisiwa zaidi ya miaka 500, haimaanishi kwamba wao ndo wamiliki wa hicho kisiwa. Geuza kidogo hapo, manake wenye nguvu ndo wanaokimiliki hicho kisiwa sasa. Na wasiwasi wake ni kwamba meli destroyer za wa China na meli destroyer za wa Russia zinazunguka zunguka kwenye hicho kisiwa. Kumbuka hichi kisiwa Marekani ana military base zake hapo siku nyingi sana, lakini yupo pale kwa sababu ni kwa mwanachama wa NATO mwenzake. Swali la kujiuliza mtu mwenye akili kidogo, sasa kama Greenland ni ya mwanachama wa NATO, kwa nini wasiendelee kuwepo kwenye hichi kisiwa kwa mwavuli wa mwanachama mwenzao wa NATO? Sijui nimeeleweka? Yaani Denmark tayari iko NATO, ndio maana Marekani anakuwa na uhalali wa kuweka majeshi yake pale. Kwa nini wasiendelee kuwepo kwa staili hiyo? Unataka jibu? NATO inaelekea kufa. NATO haina miaka mingi. Kwa nini nakwambia NATO inaelekea kufa? Kwa sababu mwanzilishi wa NATO ni Marekani, na lengo la NATO si lilikuwa kwa ajili ya Soviet. Soviet ilikufa eh? Nani alikwambia Soviet ilikufa? Soviet imerudi na ina nguvu kuliko Soviet ya zamani, kwa sababu Soviet ya zamani ilikuwa likubwa sana. Kwa hiyo waliifanyia pruning. Do you know pruning? Wale waliokaa kwenye mashamba ya kahawa, kuna saa mkahawa unakuwa umetoa matoleo mengi sana, kwa hiyo unabidi ubi pruned, ukatwekatwe matawi ili uwe na uzae matunda mengi zaidi. Wale tuliokaa kwenye mashamba ya kahawa tunaelewa. Kwa hiyo kilichofanywa kwa Soviet ni kufanyiwa pruning, alafu ikabaki kitu kinaitwa Urusi. Sasa kwa nguvu Ambayo Urusi anayo, changanya na China, NATO haiwezi. Kwa inabidi NATO ife, kwa sababu NATO inajiendesha kiasara, ili ibaki Marekani. At least Marekani anaweza sasa akaelewana na Urusi, China, namna ya kuishi duniani. Hicho ndicho mimi ninachokiona mbele yangu. Kwenye mkataba wao wa kwanza kwamba NATO wao wanachangia 2% ya pato lao la nchi kwenye ulinzi wao, ilikuwa ni ngumu hiyo hela kupatikana. Sasa hivi Trump anakuambia inabidi tutoe 5%. What are you talking about? Kwenye 2% tu ilikuwa ni ngumu kutoa. Sasa hivi unasema 5%. Kwa nini Trump anataka 5%? Kwa sababu maadui wa NATO wameongezeka. Zamani adui wa NATO alikuwa ni mmoja tu, wakati NATO inaanzishwa alikuwa nani? Alikuwa ni Soviet. Soviet amesambaratika. Kumbe Soviet hakusambaratika. Soviet ndo ameenda kutengeneza wengine. Man, what is the lesson right here? Cha kujifunza hapa ni hawa wakubwa hapa wanavutana vutana tu. Yaani hapa wanasuguana suguana. Lakini huyu ambaye anawasumbua wenzake, ambaye anapoteza sasa ule umiliki wa dunia, kuna siku atawaita wenzake mezani, atawaambia, "Hey gentlemen, hii keki ni yetu wote watatu. We kula huku, mimi nakula huku." Kwa sababu swala la Taiwan, Trump ameshaulizwa akasema she will know what to do with Taiwan. Elewa hicho, ameshaambiwa akasema Xi Jinping anajua atakachokifanyia Taiwan, lakini hapo akaweka kama yani akawaacha Taiwan kama kwenye dilema, lakini sitaki atumie nguvu kubwa, kwamba Xi anajua atakachokifanyia Taiwan, lakini nisingependa kuona Xi akitumia nguvu kubwa kwa Taiwan. Mwenye akili kubwa hapo unatafsiri nini? Njoo Trump akiuliza swala la Ukraine anajibu gani? Anasema sisi tunafanya biashara na Ulaya, kwa hiyo sisi tunapata pesa nyingi sana, sisi hatutumii pesa zetu. Wao wananunua silaha kwetu, wanampelekea Zelensky. Hebu unganisha hizo scenario mbili. Sasa hichi kipande ambacho Trump alikuwa anajitetea kwamba wao wanauza silaha kwa NATO na NATO anampelekea Zelensky kupigana, kwa hiyo wao hawaingii gharama. Alikuwa anajitetea baada ya mwandishi wa habari mmoja kumuuliza kwamba unaweza kwenda kumkamata Putin kama ulivyokwenda kumkamata Maduro. Hivi ukiwa na akili yako ndogo, kwa sababu kuna watu wengine wengi sana wana akili ndogo. Kwanza wenye akili ndogo wanaamini kwamba Marekani ilienda moja kwa moja Venezuela pasipo coordinate na baadhi ya military expert walio ndani ya Venezuela. Utakuwa una akili ndogo sana, kwa sababu mchezo uliofanyika Venezuela hata Iran umejaribiwa. Kuna kitu kinaitwa kwenye vita kinaitwa decapitation strike. Vita ya Israel na Iran, Israel ilikuwa inataka iue viongozi wote wa Iran. Ndio lengo la Israel. Yaani Israel inataka kitu kingine zaidi ya kuua viongozi wote wa Iran ili waingie viongozi wengine ambao wao wameshawaandaa. Inaitwa decapitation strike. Sasa decapitation strike kwenye nchi ambayo wanaelewana sana, huwezi. Kwa sababu ndugu zangu, kwa kifupi, uwe na akili hii, huwezi kuiba benki pasipo kutengeneza baadhi ya maafisa wa benki wakusaidie kwenye ujambazi unaotaka kuufanya. Uwe na akili hiyo. Kwa hiyo usiwe na akili kwamba Marekani ilifanikiwa Venezuela kwa sababu ina jeshi bora, sijui Delta Force na hayo mnayojua nyie. No, kilichofanyika Venezuela kimefanikiwa kwa sababu Venezuela kuna ambao hawaipendi serikali yao. Ujinga huo huo pia Libya ulijaribiwa. Ukiona sehemu vita imepiganwa kwa muda mrefu kwamba ujinga wa Venezuela umeshindikana, manake hakuna watu wa kumuuza rais wao. Kwa hiyo inabidi sasa bajeti ya vita itumike, watu waingie vitani, watu wauawe, vitu viharibike. Kwa sababu kilichotokea Venezuela, wameuawa watu zaidi ya 100 na wao fikiri mpaka umkamate rais wa nchi. Hakuna lea, hakuna wale mabodyguard, wanajeshi wa karibu na nini. Angalia convoy ya Samia tu, kwamba ukitaka kumfikia Samia kuna ulinzi mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa Maduro sio kwamba watu hawajauawa, watu wameuawa wengi sana, wanajeshi wengi kweli. Kwa mmemfikia rais mpaka mnaondoka, unafikiri unit nyingine hazikuamka? Wameuawa watu wengi mamia na, lakini hiyo nchi haiwezi kukupa casualty. Kawaida kabisa kwenye masuala ya jeshi huwa huwezi kupewa. Kwa hiyo swali la huyu mwandishi wa habari kwamba eti Marekani kama kiranja mkuu, polisi mkuu wa dunia anaweza akaingia Urusi. Yaani kama hawa kina Delta Force wameingia Urusi kweli wakamkamata Putin, basi New York, LA, ikulu ya Marekani yote ingekuwa inanyeshewa na nuclear. Uwe na uhakika hicho kitu. Marekani alijidanganya tu kwamba yeye ni polisi wa dunia. Nitumie neno alijidanganya kwamba, na mimi napendaga kufuatilia sana podcast wa Amerika kwamba akili yao ni kwamba baada ya vunjiko la Sovieti Urusi ilikuwa ni imeisha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajiandaa kuipeleka demokrasi. Ndugu zangu, demokrasi iliingia Urusi.
Na ilitengeneza njaa ambayo haiwezi kusahaulika. Sitaki niongee sana. Sisi tunachosubiria ni kikao cha hawa watatu, Urusi, China na Marekani, wakigawana hii dunia. Tarajia hilo. Elimika, usiwe msomi.